Ni wana mvuto kuliko watu wengine. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama kengele, utatani on notification, na ukifanya hivi utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Hawa ni warembo mashallah ambao tukizungumzia kwa uzuri Afrika Mashariki wanaongoza, kwa kuwa hilo halina ubishi. Tanzania tunaongoza kwa kuwa na warembo wakali. Sasa kama na wewe ni Mtanzania unatukubali, sema Tanzania mnatisha kuliko Kenya, kuliko Uganda. Na wewe kama Mkenya unatutisha, unaona kweli tunatisha, sema Watanzania mko juu, mna warembo wakali. Kiuhalisia Tanzania kwa Afrika Mashariki na Kati ndiyo inaongoza kwa kuwa na warembo wazuri. Kenya, I hope mnaelewa hilo. I hope mko pamoja na sisi. Najua nyie mtasema sisi hatujui Kiingereza, lakini sisi tuko na warembo wazuri. Namba 1, Min Mars. Min Mars huyu ni msanii wa kizazi kipya ama Bongo Flava ambaye anaongoza na yupo kwenye listi ya warembo. Hapa sijawapanga kwa uzuri kwamba namba moja ni namba moja, hapana, ila nitawaelezea wote kama walivyo. Wa pili ni Paula Kajala. Huyu ni mtoto wa Kajala Masanja ambaye siku za hivi kati amekuwa ni mama mtoto, sasa ana mtoto, lakini kabla ya hapo alikuwa ni mrembo, lakini mpaka sasa bado ni mrembo mashara, kwani kupata mtoto hakumzuii yeye kuwa mrembo. Namba 3 ni Nandy. Nandy African Princess, mama la mama, mke wa Bilinanga Billnass, ni mwanadada mwenye pesa nyingi lakini pia ana mvuto. Huyu ni msanii mwenye pesa nyingi lakini ana mvuto mkubwa sana. Namba 4 ni Tunda. Tunda huyu ni mwanadada ambaye amezaa na Whozu na ni mwanamke mwenye mvuto mkubwa, lakini japokuwa imekuwa ikisemekana kuwa Tunda ni malaya sana, lakini hilo halina uthibitisho, lakini itabaki kuwa namba 1. Lakini kama kuna tabia yake yoyote nyingine unaijua, unaweza kwa comment hapo chini ili tuende sawa. Anayefuatia namba 5 ni Lulu Diva. Lulu Diva bwana, kama unavyomuona Lulu Diva ni masharaha, mrembo kweli kweli, kaumbika kaumbika tena. Sasa hawa ndio baadhi yao, ninaendelea kuwataja. Anayefuatia namba 6 ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto huyu bwana amesha date mpaka na Rick Ross, amezaa na Diamond Platnumz, japokuwa kuna tetesi za kwamba mtoto aliyezaa sio wa Diamond Platnumz. Sasa kama na wewe unajua kama mtoto sio wa Diamond Platnumz, comment hapo kuhusu Hamisa Mobetto. Anayefuatia namba 8 ni Rushaynah. Rushaynah huyu bwana ana date na Dilla Boss mwenyewe kabisa, msemaji nguli mashuhuri nchini Tanzania. Huyu ni Haji Sunday Manara, ndo mke wake Rushaynah. Aliwahi kuwa mke wake, japokuwa kwa hivi sasa wameseparate, kila mtu ameshika 50 zake. Anayefuatia ni Malaika Cute. Malaika Cute naye ni moja ya wadada wenye mvuto mkubwa. Mwingine ni Shilole. Shilole bwana ni mwanamama, najua wengi mtapinga, lakini ni mashara mzuri, anaumbika na umbo zuri. Huyu anafuatia Jokate. Jokate Mwegelo, huyu ni mheshimiwa kabisa, lakini ukweli utabaki kuwa kweli, tunampa heshima zake, ni mheshimiwa, lakini alikuwa ni msanii mwenye muonekano na mvuto mzuri. Anayefuatia ni Wolper. Wolper bwana ni mwanadada mrembo mrembo kabisa. Anayefuatia hapa ni Kajala Masanja, mamake na Paula. Huyu bwana ni mwanamama lakini bado anatikisa, na ndio maana anawashika vijana kama akina Konde Boy kutokana na kwamba ni mzuri. Anayefuatia Uwoya, mchungaji kabisa, pasta kama pasta. Kwa uzuri wa Uwoya hata mimi nitaenda kwenye kanisa lake kwa sababu ni mchungaji. Sasa kama wewe unamkubali Uwoya, hebu drop comment hapo. Anayefuatia ni Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana, Wema Sepetu ni Miss Tanzania 2006 ambaye mpaka leo hii amejishikia umaarufu na mpaka leo hii amezidi kuwa maarufu kutokana na vile ambavyo amekuwa akivifanya. Mwingine wa mwisho lakini kwenye listi sio kwenye uhalisia ni Irene Paul. Irene Paul ni moja ya wasanii wenye mvuto, wadada wenye mvuto nchini Tanzania. Sasa hiyo ni kwenye listi tu, lakini na wewe unaweza ukaona maoni yako. Sasa kupitia maoni yako unaweza ukasema msanii yupi unaona amekaa kwenye listi Sivyo, na msanii yupi atoke, msanii yupi aingie, lakini kwenye listi ambayo imepangwa na chaneli yetu ndio hao ambao nimekusomea. Sina la ziada kwa sasa mpaka wakati mwingine, lakini ukumbuke wewe ambaye bado hujasubscribe unayo nafasi ya kupata maudhui ambayo yamekuwa akirushwa kwenye channel hii kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Nasema na kuaga kwa sasa mpaka wakati mwingine, chao.